Ndugu mtazamaji, leo tunaye mwimbaji mashuhuri Tanzania, jina atajitambulisha na atatuambia kwa nini yuko hapa mahali na amekula vumbi, amechafuka, wakati tunamfahamu ni mtu wa jukwani, mwimbaji ni mtu wa kupiga suti na kukaa jukwani. Hebu tumkaribie, karibu sana uweze kumsikiliza.
Kwa majina yangu naitwa Yakobo Yeremia Kalongora, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naweza nikasema ni underground kwa sababu bado kwa eneo kubwa hawajanifahamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa ananipa uzima na afya, na pia namshukuru Mungu niko hapa. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba labda ninajizalilisha au nini, lakini ninajua ni kile ninachokifanya. Kwa hiyo namtumikia Mungu pamoja na kazi, ninafanya kazi zangu binafsi na kazi za Mungu. Kwa hiyo ninawashauri sana waimbaji wa gospel na pia hata vijana wote tujitahidi kufanya kazi kama kauli ya rais wetu anavyosema hapa kazi tu.
Labda mwimbaji tuambie, wewe ni mwajiliwa au una kazi nyingine unaifanya pia unakuja kufanya huku?
Nina kazi nyingine pia, lakini hata huku nakuja kufanya kazi. Kwa hiyo ninapambana sehemu zote. Hapa tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato. Kama unavyoona tunafyatua tofali hizi, pia tunapanga matanuri hapa kwa ajili ya kuchoma ili tuuze. Ukiwa una tofali kuanzia 5,000 tunapata kama 500,000. Kwa hiyo unakuna uwezo hata wa kurekodi nyimbo 4 au 5. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo ili tuweze kumtumikia Mungu pia. Hatukai nyumbani kusubiria wafadhili na nini. Kwa hiyo nawashauri vijana wengine na waimbaji pia wengine wasikae tu nyumbani kwa ajili ya kusubiria kufadhiliwa, bali wafanye kazi kama hizi. Kwa hiyo niko mahali hapa washauri vijana wenzangu pamoja na waimbaji wote kwamba tufanye kazi ili tujipatie vipato vyetu, ili tuepukane na vishawishi mbalimbali ambavyo tunakutana navyo hata studio kwa maproducer, hasa kwa mabinti, hata vijana wote, maana tunadaiwa hata rushwa za ngono. Lakini tunapokuwa tunafanya kazi zetu tunaweza kujipatia vipato vyetu na tunakuwa tuna ujasiri pia hata wa kufanya kazi kwa nguvu zote. Hata kama ni uimbaji basi tunafanya kwa ujasiri wote, kwa sababu tunajipatia vipato vyetu sisi wenyewe. Kwa hiyo nawashauri vijana wote.